Na basi kutoka hapa Dar es Salaam na sasa tuelekee mji kasoro bahari mkoani Morogoro ambapo watu 7 wamekufa huku wengine 38 wakijeruhiwa katika ajali iliyotokea mlima Ndororo wilayani Ulanga mkoani Morogoro. Akizungumza nami kwa njia ya simu kutoka huko mkoani Morogoro, mkuu wa wilaya ya Ulanga Jacob Kasema amesema ajali hiyo imetokea hii leo.
Ya, ajali hiyo ilitokea katika mlima wa Ndororo ambapo lile basi lilikuwa linashuka huo mlima mkubwa kidogo na wenye mteremko mkali, na inasemekana dereva hilo gari likamshinda na kuingia kwenye hilo bonde la mto la mlima Ndororo. Ingawa bado uchunguzi unaendelea wa kitaalamu zaidi kupitia kamati zetu za ulinzi na usalama kama traffic na polisi, ili waweze kujua hasa chanzo cha ajali ile ni nini, na taarifa hizo nadhani tutazipata kesho asubuhi. Basi hilo lilipofika kwenye mlima wa Ndororo, kuna matatizo ya kiufundi yakatokea, dereva lile gari likamshinda, na matokeo yake ikatokea ajali ambayo basi hilo likaporomoka kwenye bonde la huo mto wa huo mlima Ndororo.
Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, idadi kamili ya watu ambao wamepoteza maisha kutokana na ajali hiyo hadi sasa ni watu wangapi?
Mpaka kufikia jioni hii taarifa tulioipata na kukaa na kamati yangu ya ulinzi na usalama, tumepokea vifo 7 na majeruhi 38. Na kwa bahati mbaya dereva naye ni katika hao miongoni 7 ambao wamefariki, na katika hao miongoni wa majeruhi 38 wanawake ni 18 na wanaume 20. Na katika hao majeruhi 38 watoto ni 4. Na katika hivyo vifo 7 wote ni wanaume na mmoja alikuwa ni mtoto, na dereva akiwa ndani ya hao ambao wamefariki.
Ni mkuu wilaya ya Ulanga kule mkoani Morogoro Jacob Kasema akizungumza nami kwa njia ya simu akithibitisha vifo vya watu 7 huku wengine 38 wakijeruhiwa katika ajali iliyotokea katika mlima Ndororo wilayani Ulanga mapema hii leo.
Na mapema leo wanafunzi watatu wa shule za sekondari Mji Mpya na Tushikamane wamekufa katika ajali iliyohusisha gari na treni mkoani Morogoro ambapo zaidi ya watu 26 wamejeruhiwa.